Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Niko na brother yangu Azma Mponda AZMA Azma. Na sasa hivi ukizungumzia industry ya muziki, industry ya burudani Tanzania, utaona namna ambavyo Azma kupitia Aznas Music wamekuwa wakideliver kila baada ya mwezi mmoja, sometimes unaona mpaka wiki mbili, yani kuna wingi wa product jamaa wamezileta mjini, kwa maana ya links ambazo wanazitoa kwa wasanii baadhi wa hip hop, niseme wote wa hip hop ambao wameshirikiana nao. So far tumeona vijana wengi sana wamepata nafasi. Kuna ngoma pia imetoka leo, mimi naziita ngoma kwa sababu tayari kuna midundo humo ndani, kuna mistari, ushanielewa. Kuna link imetoka leo inaitwa Escape Plan. Kuna watu wengi sana humo ndani wamefanya. Nimemwona pia Edu Boy baada ya muda mrefu amerudi kwenye industry, lakini zipo kama nne, zipo link kama nne kama kumbukumbu zangu zipo sawa. So far nataka nizungumze na Azma kuhusiana na hiyo kitu, then to move kwenye plan za tuzo na vitu vingine kama hivyo. Brother, vipi kwanza?
Bwana my brother, nimefurahi kuwa na wewe na nimefurahi kuwepo hapa. Kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya katika kupushi mziki wetu wa hip hop.
Asante
Nadhani unafahamu kwamba hizi plani ambazo zote zinaendelea tumekuwa tukizijadili miaka mingi sana.
sana sana.
Kwa hiyo I'm very happy kuona tunakaa hapa tukizungumzia hizi project ambazo zinaendelea. Tumewaletea Aznas Link ambayo ni Escape Plan. Escape Plan ni project ambayo inazungumzia kuna vitu vingi ambavyo wana hip hop tumekuwa tukipandikiziwa. Kwanza kugawanywa, kuleteana chuki, kuleteana diss, bifu, vitu vyote hivyo vimekuwa vikitu affect sana. So na pia muziki wetu kukosekana kuwa kwenye market. Kuwa kwenye market tunazungumzia wasanii kuwa na product kama t-shirt, kuwa na prova sawa na nchi nyingine ambapo wanaweza kupushi product project yao. So Escape Plan inazungumzia plani sasa ya kutoka kwenye kufungiwa kwenye hicho kifungo cha kushindwa kufanya vitu vingi vikubwa, cha kugawanywa, cha kufanya nini. Kwa madogo ameongea sana mle ndani, kuna point nyingi ambazo zimeongelewa ambazo nina hakika ni nzuri na positive kwa industry yetu, kwa sababu sasa hivi tunachokifikiria ni kuwa na umoja zaidi wa kwenda mbele. Na ukizingatia kitu kingine JR, mimi naamini competition inaweza kukuruin au ikaweza kukubuild, yani inaweza kukubomoa au kukujenga. Umeona? So mi natamani sana, kwa miaka yote tumekuwa tukishindana humu humu ndani, sijui mara Afande Sele, sijui na profesa, sijui nani na huyu, yani wote humu humu ndani ya nchi. Tufike hata at a point tutoke. Sasa hivi fulani mkali kuliko jamaa mwingine wa Kenya, kuliko jamaa mwingine wa Zambia. Kama kweli tunaamini hizo competition zinaweza kubuild up, natamani iwe competition ya kutoka nje ya mipaka. Naomba nitolee mfano mmoja. Khaligraph, kwa nini amefika West Africa sana? Alitoa project aliwadisi watu wengi sana wa West Africa, wakiwemo wakina Sarkodie. Alisema yes, mimi ni bora kuliko ndani, lakini baadaye tumemkuta amepiga ngoma na Sarkodie. Kwa hiyo we have to move outside, yani tufikirie nje ya box. Sio kila siku tuko pale pale. Sio kila siku tuko pale pale. Uje umshirikishe babu aliyekuwepo miaka ya 70, uanze kumshindanisha na kijana ambaye anachipua sasa hivi na anafanya yuko kwenye mizizi yake. Kwa we are going to escape those kind of things. That's what I can say.
Katika hii minajili hii ya watu wa rap ya Tanzania kuendelea kushindana wao kwa wao, yani unajua kuna ile kwamba rap bana lazima kuwe kuna majigambo, rap bana lazima kuwe kuna hizo tambo, watu watambe na nini, battles hapa na pale zinajenga culture, ni sehemu ya culture, zipo hizo zinazungumzwa. Na kwa mtu ambaye yupo nje ya utamaduni inawezekana hiyo love, peace and unity ambao ndo msingi mkuu wa hip hop ambao wewe unauzungumzia, yeye asione, yeye akaona katika picture ya ushindani na picture ya burudani. Nataka uweze kutofautisha hivyo vitu, peace and unity kwenye love na vile vile pia competition kwenye rap.
Mara nyingi kwa experience yangu ndogo ambayo nimekuwa nayo kwenye game ya Tanzania, competition yoyote au ushindani wowote haupelekeagi kwenye kuwa competition tu, unapelekea kwenye kuwa hadi chuki. Umenielewa? Tumeshafanya hizo nyingi sana. Tulikuwa sijui na mambo ya kikosi kazi, sijui na weusi, sijui watu fulani, labda mimi nishawahi kumwandikia diss Joh Makini, lakini unaona zote zile hazileti impact yani ya kubuild, zinatugawanya.
Umenielewa? Na pia wasanii wengi tunakuwa tunapokea mapokeo negative. Kwa hiyo intention yake inakuwa ina fail. So mimi natamani kuona tunafanya competition. Naomba nikutolee mfano kwenye mpira wa miguu. Unaona si timu za Yanga na Simba ziko zaidi ya miaka 40 sijui na ngapi huko.
Sasa hivi nadhani zinaenda 90 na
Miaka ya 90 nao, umeona eh? Lakini hivi karibuni si ndo zimeanza kuheshimika kimataifa. Na zimeanza kuheshimika kwa sababu gani? Wameacha ushindani ule tu wa Simba na Yanga hapa kwa kushindania tu hapa hapa ndani. Sasa hivi watu wanashindana kwamba nani anaenda kwenye CAF Champion mara nyingi, nani anaenda wapi. Umeona mafanikio ya soka alivyokuja, umeona mwamko wa soka ulivyopatikana katika nchi yetu. Ni kwa sababu ya tumetoka kwenye internal competition tumeenda kwenye external competition.
Competition.
Sasa hivi yani mtu bora akose ubingwa wa nchini, lakini akienda kwenye mashindano ya kimataifa afike mbali. Umenielewa? Wakati miaka ya zamani ilikuwa yani ni hapa hapa tu, watu wanashindana tu hapa hapa, na wakitoka hapo nje wanapigwa wanarudi. Lakini sasa hizo umeona miaka 5 ambao Simba wamesimama kwenye kujisimamia kimataifa wakiwa wao kama wao, na hii miaka 5 mingine ambao na Yanga wanafanya the same. So umeona mpira ulivyoinuka. So the same competition, we have to apply the same method hata kwenye mziki. Tutoke kwenye competition za internal competition. Leo utaanza kumshindanisha Max, utaangalia ukali wa Max labda ashindane na nani? Kwa labda ukali wa Max eti uanze kumchukua tena Max vs Nikki Mbishi. Wewe unaona ina make sense? Kwani tusimchukue Max? Anaonekana ni kijana, ana potential, he's good on what he's delivering. Kesho Max, hebu pambana na Sarkodie. Max pambana na MI. Max pambana na Black Born. That's where we are going to be kuinua mziki wetu as the nation. And that's why even I shout out to Diamond Platnumz, amebadilisha sana game yao, lakini sio kwa sababu ya kushindana ndani, kwa sababu ameanza kutoka.
Urahisi Diamond ameisaidia Bongo Flava baada ya kutoka ya kwanza kwanza ile kwenda kushine, ndo watu wengine wakaona tumfuate huko huko.
Baada ya kutoka nje mzee. That's the value, yani that's the value ambapo anaenda nje afu hamna mwingine anaenda nje. That's the value. That's the value. Ndio maana watu wanashindana kwenda nje. Ndio maana watu wanashindana kwenda wanasema kwenda kimataifa, ambako hata huko hatujafika mbali sana, but they are the guys ambao wame pull up mpaka tumefika huko. Walianza wengi, walianza mabrother kina AY za Mazile, wanaenda kwenye Ogopa DJs, sijui wanaenda wapi. Ndio pale ambapo muziki unakuwa. We have to go outside our boundaries.
Nakuelewa.
Tusiwe kwenye cage tumefungiwa tu hapa hapa ndani.
Na tukizungumzia, na tutarudi hapo, tukizungumzia ushindani wa ndani ambao unaendelea Azma, kwenye Planet Bongo tumefanya interview na msemaji wa klabu yako pendwa Dar es Salaam Young African, Ali Kamwe, na ni shabiki sana wa rap ya Tanzania,
Yes. Yes. Ali Kamwe, shout out kama una support rap ya Tanzania, that's very good news kwangu. Mimi nimefurahi kusikia kitu kama hicho.
Na katika watu ambao wamewataja kwenye wasanii wake watano wa rap, ameachana na mabrother, lakini akasema Nikki Mbishi, akawataja watu wengi, nadhani Max Cortez kitu kama nakumbuka vizuri, ila akaja akamtaja Wiz MP.
Yes.
Akasema Wiz ni katika vijana ambao ni freestylers bora wa muda wote, na kama kuna ushindani unaoendelea huu wa Mexi na Climax Bibo na nini nini, mimi najitolea shilingi milioni 20 ambayo watu wanaizungumza na yeka mezani.
Yes.
Nasema hivi, kama kuna mtu anaweza akamshinda, kama kuna mtu anaweza akamshinda kwa kufreestyle, kwa kuchana, mdogo wangu Wiz MP, mimi naweka hela na inaitoa. Njoni Planet Bongo, naweka lisali moja.
Yes.
Ni competition kama hiyo unaionaje?
Hiyo ni competition ambayo ni constructive. Constructive competition kwamba tunashindana na kuna hela, kuna kitita tunagombania. Hata nchi hapa, hata at the same applies to the sports. Kuna makombe tu yanawekwa hapa, mara mnagombania hiki, lakini kuchanana tu mzee, alafu hamna anything, nothing is happening, just kuwapa watu content. That's not good it's not health for the game. Na hata Ali Kamwe amejitahidi, ametaja hilo dau, lakini mimi natamani nione hata dau linakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu mind you, nimesema mwanzoni competition inaweza kubuild na kudestroy. Unaweza ukashindwa afu ukawa destroyed moja kwa moja tena watu wasikuamini tena. So mimi natamani ingekuwa hata wadau kama wapo, hata waweke milioni 50, milioni 100, watu waweze kushindana.
Hapo unaonesha kwamba kweli hii ni shindano ambalo mshindi ametokea, ameshinda. Lakini sio tu mtu akurupuke atoke huko aseme hivi na hivi, basi tuanze kugombania goli hapo. That's no, hiyo ishapitwa muda mrefu. Kwa if it doesn't make money, it doesn't make sense.
Turudi kwenye project za Aznas Link na hizo plan unazozizungumza.
Yes.
Kwa mtu ambaye anaitazama sasa hivi Chimbo la Hip Hop anatamani kujua escape plan ni nini katika hilo. Tunafikaje kimataifa kama Aznas Links, Aznas Music?
For us we have a simple plan. Unajua kwenda kimataifa, the only thing ambayo imekuwa ikiumiza kwenye sanaa yetu it's all about budgeting. Na budgeting yenyewe hatuwezi kuipata tu kwa kutokea kwenye Aznas hapa, sisi Azma akafanya kila kitu. Hata wasanii wa nje wanapiga hatua kwa sababu ya vitu vingi ikiwemo endorsement. Wasanii they have to be, wapate endorsement, wapate pesa, wapate wadau. Na ndio maana hata nikwambie, mimi nasamani, naomba leo nilinganishe sana mpira na mziki. Kwanza ukumbuke tupo kwenye the same department, tupo kwenye wizara moja, wizara ya michezo na utamaduni na sanaa.
Waburudishaji. Sanaa.
Kwa tuko kwenye wizara moja. Kwa let me compare these things. Hata mpira sidhani kama timu zingeweza kujiendesha zenyewe kwenye mpira bila kuwa na wadhamini. Umeelewa? Tusingekuwa basi tungekuwa tunacheza chandimu kama miaka yote. Kwa in order to make these things ziwe ni positive, ni lazima hela ingie ndani yake. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na nguvu, sanaa ina impact kubwa sana. Hamna kitu ambacho kinaweza kulinki mataifa mengi na kwa ukubwa kuzidi sanaa. Kwa hiyo ninatamani kuona kuna watu wanaweka pesa. Kwa hiyo hata movement za Aznas Link zinaanza sasa hivi. Lengo letu ni kuwalinki wasanii mbalimbali. Tunataka kwenda nchi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi lengo letu la kulinki, si we want to link all over Africa. Kwamba itokee sasa hivi tunaona project imetoka, yuko Wizemp Sole, labda yuko Wizemp, yuko Rasco Sembo, yuko Dogo D, wako na wengine. Sasa kesho isiwe hivyo tu, iwe leo yuko Rasco Sembo, yuko msanii kutoka Kenya, yuko msanii kutoka Uganda, yuko msanii kutoka Zambia, yuko msanii kutoka Malawi, wametimia 8 kama utaratibu wetu, afu project inatoka. Ile sasa inaanza kutupeleka kwenye kimataifa mengine kidogo kidogo. Kwa tutajikuta tukienda kule kufanya interview, tukienda kufanya media tour kule, tunaanza kuacha legacy ya mziki wetu. Tunaanza kutangaza Kiswahili kwa sababu kuna nchi nyingine ambazo pia hawajaweka Kiswahili kipaumbele sana, lakini wanaongea. So tukianza mavitu kama hayo yanasababisha sisi tunapeleka utamaduni wetu kule kwao. So that's aim ya Aznas, kwamba we want to link Africa in general.
Wanasema Waswahili maneno yanajenga nyumba.
Yes.
Kuna movement yoyote so far ambapo inatuelekeza kuelekea huko kama Aznas Music?
Yes, we did a lot. Tumeshafanya mengi. Tumeshafanya kazi na wasanii wa Kenya. Tumefanya na wasanii mbalimbali. Kuna project tumefanya na Ukoo Flani Mau Mau, wako watano, tumetoa na wasanii watano wa Tanzania. Kuna project tumefanya na wasanii wa Burundi, wametoka kwa watano na sisi tumetoa watano wa Tanzania. Kuna project tumefanya wasanii wa Rwanda, wametoka watano na watano wa Tanzania. Bado tunaendelea kuweka taratibu nyingine zaidi. Na bado kama saizi kuna group ambayo imetengenezwa wasanii wengine wa Kenya, achana na Ukoo Fulani Mau Mau, wako humo. Shout out to Nafsi Huru, yupo hapo ana organize, watakuwepo watu kibao, watakuwepo wakina K-Force, watakuwepo wakina Abbas Kubaff na wengine wengi, wakina Kolo. This tuna organize tena project nyingine. Kwa hiyo that's the aim. We have to unite East Africa. Tunatakiwa turudi kipindi kile ambacho kina Juma Nature alikuwa anafanya kazi na kina Nazizi. Tunafanya kazi faida haionekani, lakini u wapi?
Kazi faida haijaonekana wapi?
Umenielewa? Tunatakiwa turudi enzi kama hizo.
Sema basi Kubafu aliua mle ndani, asiyefunzwa na mamake atafunzwa na mimi.
Noma sana. My brother Abbas Kubaff, shout out, shout out my brother. Let's keep in touch my brother, East Africa.
Twenzetu kwenye tuzo, kitu kikubwa sana kwenye culture ya rap ya Tanzania, kwenye hip hop. Hakijawahi kutokea tuzo za hip hop Tanzania. Nadhani ndio mara ya kwanza.
Na ni kitu kinazungumzwa sana, watu wanatamani kujua itakuwaje. Unajua tayari tushaambiwa Mlimani City, lakini yani oya, huyu Azma anataka afanye nini? Unajua watu wengi wana struggle kuandaa tuzo, yani ikawezaje? Yani tunafanyaje? Inakuwaje yani?
It's not easy. Mi niseme tu ni uwezo. Naamini hiki ambacho tunakipambania au hiki ambacho tunakifanya ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapokuwekea kitu ndani yako, obvious anajua atakupitisha wapi. Kwanza kabisa tuzo za hip hop ni mara ya kwanza zinafanyika Tanzania. Na pia tumekuwa hatuko na tuzo nyingi sana, zimekuwa zikienda zinapotea, zikienda zinapotea. Mi tangu niko mdogo nilikuwa nasikia tuzo za Kili ambazo tumekuja tukaziona pia. Nilikuwa napata historia kwamba zilianzishwa na mtoto wa Dandu. Kwa hiyo baadaye zikaja ikawa kwenye chini ya Kili, lakini baada ya hapo kukawa hakuna tuzo. Na mimi nimeanza kuliongea swala la tuzo na hisi zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nilikuwa natamani sana kuhusu kwamba kwa nini tusiwe na tuzo za hip hop, na ukizingatia kwa ufahamu wangu ni kwamba hip hop ina elements nyingi zinafika mpaka saizi wamezi update zinafika 8 9, zinaendelea kuwa updated kutokana na lifestyle inavyo change kila siku. So nilikuwa natamani kuona unakuta tuzo zote ambazo zinafanyika kuna category labda moja tu au mbili au tatu ambazo zimechukua hip hop, ambapo si kweli. Hip hop ina element nyingi sana, na hivyo ndo vitu ambavyo vimeendelea kufanya kwamba hip hop isiendelee kupata ile mileage au nguzo nyingine za hip hop zisipate kipaumbele, na ndo zinapotosha mpaka jamii ya sasa hivi. Kwa mfano, nguzo ya hip hop mojawapo ni MC, si ndio? Graffiti, entrepreneurship. Entrepreneurship unajua ni nini?
Huo si ni ujasiriamali huo?
Ujasiriamali ambao ni uwekezaji, si ndio? Ni investment hiyo au ni business. So hizo ndo nguzo ambazo zimekuwa zikiwa zikiachwa. So kungekuwa kwa mfano, hebu wewe niambie, tangu miezi hiyo miaka hiyo ya zamani ingekuwa kuna the best entrepreneur kama saizi wanavyowekeza wakina Brother Jongwe, shout out, anamiliki hoteli Jongwe, anafungua bureau de change. Yeah. Nimeona hata interview yake alizungumza, na bahati nzuri pia hata mimi mwenyewe nimemfanyia branding yake. Kwa hayo ndo mambo ambayo ingekuwa kuna the best entrepreneurship toka miaka ya nyuma, unafikiri watu wasingekuwa wanajifunza uwekezaji?
Wangeshindana huko.
Wangeshindana uwekezaji. Sababu mtu angekuwa yani, na msingi mkuu wa rap ni hela, yani msingi mkuu wa maisha ni hela. Kwa hiyo entrepreneurship matters a lot. Lakini kuna vitu ambavyo havithaminiwi. Ndio maana kila siku madogo ambao wanakutana na hizi generation, kwa sababu hawaja, yani impact imekuwa ikipewa tu kipaumbele kimoja cha the best MC. Umenielewa? Au mtu ambaye anaweza kuchana. Ndio maana miaka yote kila mtu tunajikuta tunashindania tu kuchana. Yaani kila mtu unayemsikia anashindana kuchana, mimi ni noma. Lakini mimi natamani kuona kuna complete package ya MC, yani complete package ya mwana hip hop. Mwana hip hop ambaye anafanya kuna labda kuna element humo ndani, kwa sababu unaona mpaka leo wana hip hop wa Ulaya wakina KRS-One wanafanya show, wanakuja na ma break dancers. Lakini unaona wana hip hop wetu wa Tanzania wanafanya na ma break dancers.
Kwanza wanachukulia kama kudensi kama utozi hivi
Kama ni utozi unaona. Lakini KRS-One akipanda show mpaka sasa hivi show zake anapanda na break dancers wao. Umeona? Kuna sehemu ambayo atafanya, kuna watu wamechora magrafiti, wamechora machata. Nimeenda kama China, wana huo utamaduni mkubwa sana wa break dancers na graffiti. Na wa China, yani hip hop yao, yani wao wanafuata ile misingi ya hip hop.
Hawachekeshi.
Yani hawachekeshi. Wamesimama kwenye MC, wamesimama kwenye graffiti, wamesimama kwenye break dancers, wamesimama kwenye entrepreneurship. Yani na Wachina si unajua ndio tunakozalisha vitu. Kwa hiyo wanazalisha ma t-shirt, wanazalisha manini, yani ni entrepreneurship. So hip hop yao iko extra mileage. Kuna Mchina mmoja alinialika twende kwenye event yao, ni rafiki yangu. Nimeshakuwa pale na Wachina kadhaa ambao tunazungumza mziki. Ilitakiwa mwaka jana kwanza nifanye video kule kama mbili, lakini bahati mbaya nilikuwa naumwa wakati niko kule. So nafikiri nikienda awamu nyingine tutafanya hivyo vitu. Lakini wapo wanasimamia ile misingi ya hip hop ambayo sasa ndio inayotakiwa. Lakini wewe hapa JR, sisi unapomzungumzia mwana hip hop unamzungumzia nani?
Mara nyingi ni ma MC.
Ni MC tu anayechana basi. Lakini ilikuwa inatakiwa kwa mfano kungekuwa na nafasi kama lile Friday night ile kipindi mnaitaga hip hop, au tuje ile show lenu la mchana lile kubwa lile Planet Bongo, ingekuwa siku nyingine mnaleta, ingekuwa pale pana space, mnaleta watu wanakuja wana dance document, ndio ile show ya hip hop, we are supporting hip hop. Umenielewa? Kwa hiyo that's how we are. Kwa hiyo vyote hivyo vimekosekana kwa sababu hakukuwa na influence. Sasa kwa kuona hilo, Ndio Aznas imeingia kwamba kwa nini tusianzishe awards ambazo zina recognize mziki wa hip hop na zina recognize elements zote za hip hop. Hata kama hatuta, kwa sababu kucover elements zote za hip hop pia sio swala la mchezo mchezo. Kwa hata kama tutakuwa tunaanza taratibu, lakini lengo letu lije lifikie, tuwe na watu wote, tuwe na the best graffiti of the year, tuwe na the best break dancer, tuwe na the best break dancing group, tuwe na the best labda dance, yani umenielewa huko tunakoenda. Hapo kila mtu atakuwa anaenzi utamaduni wa hip hop. Tuwe na the best entrepreneur of the year. Umenielewa? Kwa hiyo yote hayo ndo lengo letu. Kwa hiyo naamini ni hatua, ni hatua. Kila kitu kinaanza na changamoto, kinakutana na ugumu, lakini mimi naamini, mimi nimekuwa ni mtu ni muumini wa kuamini kwamba kile unachokitaka kitakuwa kama unakipambania na kama unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo this is our plan and this is why tumeleta Aznas Awards.